Nawaita ndugu zangu, nawaita ndugu zangu, maana siwaambii cha kufanya, mnajua nyinyi wenyewe cha kufanya. Yesu ndio anawaambia watu, anasema mnaelewa kila kitu, mnaelewa kila kitu, ya kwamba nyinyi ni watoto wa Mungu, ya kwamba baba yenu ameweka ufalme kwenye mikono yenu. Lakini yule mwizi, Yesu anasema yule mwizi kazi yake ni kuua, kazi yake ni kuharibu. Wewe mama, hata kama ndoto yako walisema itakufa, yule mwizi alikuja ili auwe, alikuja ili aibe. Nimetuma kurejesha tena, nimetuma kurudisha tena ufalme wa Mungu kwa neno lake, kwa neno lake. Hatutaenda na neno la mwanadamu ambaye hajawahi kutoa damu kwa ajili ya maisha yako. Tunasimama neno la Mungu, tunasimama na Mungu yetu. Yeye ufalme wake sio ufalme wa kibinadamu, ufalme wake ni wa milele, ufalme wake hauna vipimo, utawala wake ni wa ajabu sana. Na yeye atakaporudi, maandiko yanasema hatarudi peke yake, atakuja na jeshi kubwa la wale wana wa Mungu ambao wako upande wa Mungu, wamebeba ufalme wake. Maana Yesu anasema ile parapanda itakapolia, ile parapanda itakapolia, wawili watakuwa wamelala, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa, kwa sababu wale ambao ni watoto wa Mungu, ufalme wake uko ndani yao na lile neno lake liko ndani yao. Yesu anasema tupone, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia, ufalme wa Mungu umekaribia. Anasema tupone, maana kama wewe unataka kutembea na ufalme, ni lazima uelewe neno la Mungu. Neno la Mungu linakuagiza mahali usipoelewa, beba hilo eneo kwa toba. Kama ni kwenye biashara, ibebe biashara yako kwa toba. Kama ni watoto wako, omba toba mbele za Bwana. Ufalme wa Mungu utaliatamia hilo eneo.